Yes, tip ya kiuongozi, a leadership tip. Tabia za kiuongozi ambazo unazionyesha sasa hivi, japo ni mdogo kwenye biashara yako, hizo tabia zitakulipa sana baadaye. Nimegundua kwamba inawezekana hauna timu kubwa kwenye biashara yetu, lakini tabia zako zikawa zinavuta watu wazuri kuja karibu yako, na watu wanavutiwa na viongozi, watu wenye tabia za kiuongozi. Labda nikupe story moja. Wakati niko chuo, mwaka wa pili, tulipata safari ya kwenda field. Kwa hiyo tukakodi basi, lakini bahati mbaya kwenye lile basi ikakosekana siti moja, kwa mtu mmoja akakosa siti. Kwa hiyo mtu aliyekuja mwishoni kabisa kati yao mmoja akamisi siti, lakini mimi nilikuwa nimepata siti na nimekaa kwenye siti vizuri kabisa. Sasa yule mtu aliyekosa siti akaleta vurugu kubwa sana, akafanya vurugu, akalalamika sana, na wala hakuna hata mtu mmoja aliyempisha siti yake. Lakini mimi nikasema hivi, brother, njoo kae kwenye hii siti. Na mimi nikaenda kukaa karibu na dereva kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari. Sasa leo hii ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi kwenye biashara ya mtandao, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa nyingi na wenye maisha mazuri na wenye mafanikio makubwa kwenye tasnia ya biashara ya mtandao Tanzania. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia za kiuongozi. Kiongozi huwa anakuwa tabia na tabia zake. Kiongozi na bosi ni watu wawili tofauti kabisa. Na ukiwa na tabia za kibosi, watu hawatakuwa karibu na wewe, na wala hutawaongoza watu, na wala hautawashawishi watu. Lakini ukiwa na tabia za kiuongozi, watu watakaa karibu na wewe, watakupenda, utafanya nao kazi na watazalisha matunda kwa sababu ya tabia zako za kiuongozi. Kiongozi anakaa sehemu yoyote. Kiongozi analala sehemu yoyote. Kiongozi yuko adaptable. Kiongozi hajiangalii yeye, anawaangalia watu wanaowaongoza kwanza. Hizo ndio tabia za kiongozi. Onesha tabia za kiongozi hata kama uko star 2, uko star 3, star 4, onesha tabia za kisenior diamond leader na tabia za kisenior crown leader. Onesha hizo tabia.